Unaangalia nini hapo babu? Hapo una shughuli gani? Naona uko busy simu yako au unapiga picha?
Hamna, naangalia angalia nyumbani hamna ugomvi. Nyumbani
Ugomvi wa nini tena jamani?
Unajua mi unajua mambo haya ya mpira, unajua huko mitaani kwetu tunapata shida sana.
Shida gani tena?
Unakuta kama hapa watu wengine wananipigia simu. Kwa hapa ndio nilikuwa nahangaika kuizima simu ili mradi wasinisumbue.
Sasa kwa nini wanakusumbua na wakati mmetoka sare 2-2?
Unajua mashabiki wa Simba wanaelewa hilo, mashabiki wa Simba hata kutoka draw.
Mbona Simba tena wakati jamani leo mmecheza Yanga na Azam?
Yaani ndo mtaani kwetu mashabiki wa Simba kama kila timu inayobania Yanga au ni timu yao. Yaani tunapata tabu sana huko mtaani.
Kwa hiyo mtapata shida kutoka sare.
Kutoka sare tutapata tabu kwa mashabiki ambao wasiojielewa. Mashabiki wanaojielewa kitu sare katika mpira ni kitu cha kawaida. Na mimi nafurahi sana timu zetu ndogo zijifunze au Azam waendelee hivi hivi ili mradi ligi yetu izidi kupanda thamani, kwa sababu kila siku mfano Mtibwa anaenda kucheza na Yanga, tunajua tu Yanga leo anaenda kushinda. Bwana Yanga anacheza na Geita Gold, tunajua kabisa Yanga anaenda kushinda. Kwa hiyo
Kwa hiyo yani nyinyi mnaenda uwanjani mna matokeo au vipi? Mambo yamebadilika.
yani kwa timu zetu ndogo ndogo zina matatizo. Yani timu zetu ndogo ndogo hizi zina tabu sana. Ila alichofanya Azam, timu ndogo ziige kama leo alichokifanya Azam.
Kwani Azam timu ndogo?
Azam ni timu ndogo, ina kombe moja.
Hata Azam timu kubwa bwana.
Ina kombe moja Azam.
Ah, mambo yanabadilika.
Azam ana makombe mangapi ya ligi?
Basi umeona?
Ni timu ndogo, ni timu ndogo kwa sababu ile timu kama vile yani siku nyingine inafanya vizuri, siku nyingine inafanya vibaya. Na kutaka kuamini sio Azam, wanaofukuza fukuza makocha wengi ni timu ndogo.
Wanakuita nani kwanza?
Mimi wanaita babu wa Yanga.
Babu wa Yanga. Unatokea wapi?
Bwana, katika vipaji kunajulikana ni Buza. Mimi ni mtu wa Buza, nimekuja hapa kubuzika buzika.
Naona uko nyuma unaona. Na watu kina nani? Hebu nitambulishe.
Huyo mamangu mdogo.
Yuko wapi? Huyu mama yako mdogo?
Jamani, matokeo yanachanganya. Huyu bodyguard wangu yuko mamangu mdogo.
Kazi zao mama mdogo kapendeza mashallah.
Na uzuri unachangia familia yetu sisi wote wazuri, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo umewabeba wote umekuja nao uwanjani.
Mamangu mdogo anataka Yanga, Yanga sema twende leo kaone burudani. Leo jioni tungeshinda nilikuwa namsilimisha huyu. Kesho angekuja na dela la njano. Sema bado nitamleta hapa mpaka huyu sasa hivi ni shabiki wa nani, Singida Big Star.
Kwa sasa hivi shabiki wa timu gani yeye? Hebu ngoja kwanza niongee naye thibitishe. Haya unaosema kweli au vipi? Habari?
Nzuri.
Kwema.
Ah, namshukuru Mungu.
Pambe umependeza.
Wacha na uzuri na unachangia.
Jamani, wanakuita nani?
Haya. Ah, naitwa Muki au Mapenzi, mapenzi pesa na show.
Mbona muki tena? Alafu nimeona gauni pambe.
Ah, vitu vya kawaida.
Huyo kapewa jina la baba yake, baba yake alikuwa anaitwa Muki. Yaani baba yake alikuwa anampenda sana, huyu ndo akamuita Muki.
Na ukakubali kuitwa Muki.
Sasa nikatae vipi sasa?
Bwana we, umeshuhudia dabi.
Wewe. Ah, we acha tu.
Dabi ya namna gani?
Ah, ise tunashukuru Mungu tumetoka sare. Tunashukuru Mungu.
Wewe umeona lakini waloshinda magoli yenyewe?
Nimeona vizuri nilikopo mbele zaidi hata teacher.
Nani na nani?
Ah, bwana wewe. Kwani wajui?
Yanga kafunga nani? Mimi sijui Yanga kafunga nani?
Kuna Feitoto. Mwingine utamalizia wewe.
Ha? Kwa hiyo Fei kafunga moja.
Unanichunguza au?
Kwa hiyo Fei moja.
Nimekwambia kuna Feitoto mwingine utamalizia wewe.
Na kule kwa Azam.
Kwanza mimi sifuatilii, mimi nimekuja kuangalia Yanga au watajua wao.
Mama, wewe maswali mengine unamuuliza huyu shabiki wa Singida, Singida imeanza juzi.
Lipi goli bora kwako?
Unaanza kumuuliza maswali. Kwa hiyo mpira huyu kaanza kufuatilia juzi.
Kwa kiufupi mpira hajui.
Hajui, ndio maana anashangilia, ndio maana akashangilia timu ya juzi Singida.
Mimi nataka niongee na bodyguard wako.
Ongea naye. Huyo Kiswahili hajui sasa. Huyo Kiswahili.
Aongee.
Wazabe wale.
Hivyo hivyo mambo.
Mwe mwe.
Bwana wewe, mbona sielewi?
Ngoja kesho tutakuja na mkalimani atakutafsiria.
Mkalimani uko wapi?
Kesho tutakuja naye au tukionana tutakuja na mkalimani.
Unaitwa nani? Ai, mwenzangu we, Mringo njoo nisaidie. Sielewi ndugu yangu. Naona leo nimepatikana jamani. Yote kwa yote, shabiki wa Yanga yuko na watu wake. Wanasema wameshuhudia. Bwana wewe, dabi umeonaje lakini ya Dar es Salaam? Simefaa eh?
Dabi imefaa, ndio maana nimefurahi. Kila siku upinzani kama huu uwepo, nitafurahi sana. Azam kusema ukweli, mimi na imani wamejitahidi na pale hawana kocha. Laiti wangekuwa na kocha leo angefanya vitu vikubwa zaidi kuliko walivyovifanya leo. Na chengine sisi Yanga kama Yanga tuache kulaumu timu yetu. Kutokana kama nimekaa pale katika benchi nimesikia mashabiki wa Yanga wanamuita huyu Mwamnyeto wanamuita Maguire. Mashabiki wa Yanga majina mengine ya ajabu ajabu tunajipa wenyewe. Na mchezaji sio kila siku atafanya vizuri. Mchezaji siku nyingine atafanya vibaya, siku nyingine atafanya vizuri. Sasa vile Lomalisa akipiga cross wanasema mzuri, nyuma huko asiporudi wanasema mbaya. Tuelewe vipi? Ni mchezaji wetu, tupende vitu vyetu. Chengine naweza nikasema ndugu hawa viongozi wetu TFF watoe adhabu kwa wachezaji wanaofanya matendo mabaya kwa wachezaji wenzao uwanjani.
Huwa inatolewa adhabu.
Hakuna, tumeangalia mechi ya Yanga jamii mpaka leo Inonga hana adhabu. Inonga hana adhabu.
Wakaja mechi ya Coast na Yanga wakatoa adhabu. Inonga, kwa nini mjatoa adhabu? Wanasema kamati ipo mikoani, sijui Iringa, sijui wapi. Akati jambo la Haji Manara siku hiyo hiyo walilihukumu. Chengine
Bila kocha mkuu kwa jukwaani Denis Lavagne. Bila kocha tumeona performance aina ile itakuwa.
Kwa namna ambavyo umeona, unakupa picha gani kwa michezo mingine inayofuata?
Kwa michezo mingine inayofuata kwangu mimi ni mepesi kwa sababu nina kocha mwenye professional na wachezaji wenye vitu vikubwa na wachezaji wanaweza wakaamua mchezo. Hata leo umeona Feisal ndio kaamua mchezo. Katika ligi nzima Yanga ndio ni klabu ya wenye wachezaji kwenye kuamua matokeo na kocha mwenye kuamua matokeo. Leo kuna mashabiki wa Yanga ile sababu Bigirimana alibaki, tukamuingiza Feisal, tukamuingiza na nani Feisal na nani aliingia? Faisal na nani?
Juma Shabani, oh?
Feisal aliingia na nani? Ile sababu watu wameanza kulalamika.
Wewe mlikuwa muangalie mpira.
Mambo ya kufungwa. Watu walikuwa wanalalamika, oh, hesabu vipi? Imefanyikaje hesabu? Yaani hesabu imefanyikaje? Mechi ya Simba na Yanga dabi, kocha alifanya hesabu, watu walilalamika sana kwa Morocco, na ndio mchezaji alokuja kuibeba klabu. Kocha anapofanya hesabu ana akili zake. Mashabiki tusijifanye tunajua ukocha katika mabechi ya mpira. Kama wewe kocha, nenda mtaani kwenu, chukua vijana, chezeshe mpira, upambane ipande ligi kuu timu yako.
Watakuwa kuelewa.
Sio kulaumu makocha.
Siku nyingine tutakutana au vipi? Mama vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Dickson Samuel.
Dickson, naona umejichora Bugatti hapo. Unamkubali sana Bugatti?
Mshabiki wetu na ni mwanachama wetu wa Yanga.
Unapenda nini kutoka kwake?
Napenda kwanza, si kama mashabiki wa Yanga na Tanzania kwa ujumla, mashabiki wa Yanga tumemisa Haji Manara kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa ujumla. Akiwepo kuna kitu anaongeza kwenye timu ya taifa na timu yetu ya Yanga.
Kila kitu kitakaa sawa. Nataka uniambie umeshuhudia leo dabi ya Dar es Salaam ya namna gani?
Leo nimeangalia dabi nzuri sana, wachezaji wetu wamepambana, Azam FC wako vizuri, wamesajili na sisi tuko vizuri. Naamini tutajipanga kwa mechi zinazofuata. Timu yetu bado iko vizuri tu.
Lakini Azam wameupiga mwingi pia umeona eh?
Hawajatuzidi kihivyo, ila
Hawajazidi wakati walikuwa wanawatangulia. Mnarudisha, wanaongeza tena.
hiyo ndo maana ya halisi ya timu kubwa.
Kwa hiyo Azam timu kubwa nayo.
Sisi Yanga timu kubwa na Azam nayo timu kubwa, siwezi mkataa. Maana Azam nao wamepambana, uwezo kuwalinganisha na Makolo. Bora hawa wamepata magoli mawili, tumeweza kupambana nao. Naamini mechi zinazofuata tutajipanga, ila Azam wako vizuri, wamesajili vizuri. Sisi kama mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport timu yetu kila inapoenda, tuje uwanjani kwa wingi. Naamini mambo yatakaa sawa tu. Haya yalikuwa mazoezi, mechi tarehe 10.
Yalikuwa mazoezi hii mechi na Azam. Wewe dabi mazoezi?
Haya mazoezi.
Tena Dar es Salaam sasa hiyo.
Mechi yenyewe tarehe 10. Haya yalikuwa mazoezi.
Kwa nini hamtaki kukubali wana Yanga kama Azam wameupiga mpira mkubwa sana na Azam wamesajili vizuri? Kwa nini hamtaki kukubali?
Kama una simu au umerekodi kwamba wameupiga mpira mwingi, walete leta takwimu pale nikuonyeshe kama
Ina maana wewe hujaona mchezaji aliyecheza vizuri wa Azam pale.
sijaona mchezaji aliyecheza vizuri.
Kwa hiyo ulikuwa unaona magoli tu kwenye nyavu unashangaa, hey, watu wanashangilia. Ulikuwa hata huoni mpira wenyewe.
Magoli ya bahati mbaya mbaya, mabeki wetu wamejichanganya, lakini sijaona mpira wowote wa Azam. Bado Yanga tuko vizuri.
Mchezaji gani wewe Yanga pale unamkubali sana? Na leo umeona kaupiga mwingi.
Wachezaji mimi wote wa Yanga nawakubali, wote nawakubali, wote wanapambana, wote wanaipambania nembo ya Yanga. Wote wako vizuri.
Sawa bana.
Hapo fresh.
Ehe.
Bwana, kwanza mimi naomba niwapongeze Azam. Azam leo wamecheza mpira mzuri sana kipindi cha kwanza. Mpira mzuri zaidi ya tulivyotarajia. Kwa sababu kwanza kocha nahisi ameingia kwa kuwachukulia poa kiasi fulani. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa jinsi wachezaji walivyokuwa wanacheza kipindi cha kwanza ni tofauti na walivyocheza kipindi cha pili, baada ya kuwa wameona kumbe Azam wamekuja kweli kuzitafuta pointi tatu. Na Azam kweli sasa hivi ndio inaanza kuthibitisha kwamba wale ndio washindani wetu, sio wale wengine. Hawa ndio washindani wetu wa kweli kabisa Azam. Umeona? Alafu kingine nadhani
Wazee wa Pira Iriza ile pale imetulia, haina wasiwasi.
kwenye upande wa gari haina shida na hakuna ligi, yani Tanzania hapa hamna ligi ya magari. Sisi tunacheza mpira dakika 90 pale.
So unaishi vizuri?
Kuishi vizuri.
Wanatulia mule, hawana wasiwasi.
Kuna mtoto anaanza nasari mpaka anamaliza chuo kikuu, hajawahi kuwa wa mwisho, lakini kwenye maisha anaferi. Ndio wale Azam. Mtoto akitajiri, lakini maisha yake anaisha maisha mtaani. Umeona? Kingine mimi nadhani mabeki. Timu yetu kwa kweli timu yetu sasa hivi inaanza yani sio inaanza, mwendelezo wa kuruhusu magoli mengi umezidi.
Kwenu wa Yanga sasa.
Mwelewano wa goalkeeper Mwamnyeto na wengine wote, yani umeanza kupotea kabisa. Kwa sababu kudaka mshare, mbona watu walisema yule anadaka hadi matatizo, lakini leo matatizo ya Zanzibar tu ameshindwa kuyazuia. Ajaribu kuzungumza na wachezaji hasa wa mabeki. Mabeki wanapoteana wao kwa wao kwa sababu zile mistake, ule mpira kwa mfano kama ule wa kwanza mpaka inatokea nanili Bangala anakuja kumchezea faulu yule ni Lomalisa alikuwa amezidiwa mbio. Lomalisa mchezaji mzuri, lakini kwenye kukimbia ni mzito. Anahitaji aongeze zaidi mazoezi ili awe mwepesi aweze kuendana na kasi ya mchezo.
Bila shaka kila kitu huko mbeleni kitakuwa kiko sawa na Yanga, msilalamike sana au vipi?
Hatulalamiki, tunatoa maoni, hatulalamiki na hatujawahi kulalamika. Sisi ni wananchi na vizuri, nchi bado ipo salama mbele ya wananchi. Hakuna shida yoyote ile. Matokeo ni kawaida.
Safi sana au vipi? Hii hapa.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.